Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu ukifuata kituo chako pendwa cha matangazo kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kile nafsi inachotaka. Leo hii ninaye Generencha Bidondo, ameachia wimbo wake mpya ambao unakuja kwa jina la Chunga Remix. Ni msanii wa kitambo sana, msanii wa kitambo. Kwa hiyo utafahamu mengi ambayo kuhusiana na yeye, utafahamu mengi kuhusiana na wimbo wake mpya huu hapa. Tumekuja saluni hapa, alikuwa akijaribu kuoshaosha nywele na mambo mengine kadha wa kadha. Mambo viki?
Mambo mzuka kama kawaida.
Poa kabisa.
Eh bwana, mzuka tu.
Usalama upo?
Usalama upo.
Eh bana, sisi naona tumekuzukia baada ya wewe kuachia wimbo wako mpya, kwamba kwanza una mabadiliko kidogo ambao unaona umeyafanya, ambao tunaona kwa kidogo kuna muonekano wa video ambao ni zile ambazo tulikuwa tunazitarajia kwa Bidondo akizifanya, lakini sasa hivi umebadilika. Hii inatokana na nini?
Ya, unajua tunakwenda na upepo kwa sababu madogo umetupeleka sehemu nyingine ambazo hatuzoee, lakini tulijifunza kidogo kidogo, tafadhali ili tufanye na sisi video ambavyo zinakwenda za kisasa nini, kwa sababu watu wanazoea video za kizamani, lakini tuliamua kuchange kwa sababu tuliona watu wana change na sisi tukachange.
Naam, Chunga Remix, mtu kama haelewi hivi unaweza ukamwambia ni kitu gani ambacho kimo ndani kwenye wimbo?
Ya Chunga Mrembo Remix ilikuwa ni wimbo wangu nimeandika, lakini nilipopata mtu kutoka USA, kutoka Marekani kaupenda, kwa sababu kuko Chunga Mrembo original na Chunga Mrembo remix ya ule mtu kutoka Marekani ameipenda, akanambia tafadhali, nyimbo nimeipenda, tunaanza tukafanya remix yake, alafu nikachukulia gharama ya kila kitu chochote. Basi nikamwambia haya, hamna tatizo. Na alikuwa ni msanii wa zamani, alikuwa anaimba imba, lakini kafanya kazi zingine, kaenda Marekani, lakini alivyosikia nyimbo yangu akaipenda, basi tukafanya remix yeah.
Kwa hiyo mwenye huu wimbo ni jamaa au ni wewe ndio mwenye wimbo?
Ya, wimbo ni wangu mpaka na remix ni yangu, lakini ameamua kusema katika wimbo yani kuna vitu fulani ambavyo vimempendeza, maneno fulani ya akaamua kuachia dola ili tufanye kazi ambayo inaeleweka ya.
Kwa hiyo matarajio yako ni yapi baada ya kuachia wimbo?
Ya kuachia wimbo nilikuwa na mpango wa kufanya nyimbo na MB Dog kutoka Tanzania TZ, na ndio nilikuwa mambo hayo pia na jamaa tena huo wimbo aliupenda. Yani tumefanya naye nyimbo mbili M2 Hakiz. Tumefanya nyimbo na hiyo Chunga Mrembo, alafu tukafanya nyimbo tukaenda akanikutana TZ tena kutoka Marekani akakuja TZ, tukafanya tena na MB Dog pale, lakini hivi ndo na mpango wa kufanya video na MB Dog, lakini anasumbua kidogo, ila nadhani itaisha tu.
Mzee baba, ulitoka hapa kimya kimya ukutuambia kama unaingia TZ.
Ya, unajua huwa kuna vitu nafanya kimya kimya kwa sababu vinachangana na biashara. Ya, sio niweke wazi kwa sababu mimi nina biashara fulani fulani nafanya. Sasa kuna vitu fulani vinaenda kibiashara, sio mpaka niweke wazi, lakini kienda kimziki asilimia 100% kimziki naweza nikaweka wazi kwa mashabiki wangu ili wanipokee, wanishindikize kwa shangwe, lakini nikishaweka ndani biashara yangu sio vizuri kuweka wazi, ya nakwenda kimya kimya ya.
Naam, hii video ina kidogo quality kweli. Mungu anasaidia sasa hivi video zinakwenda katika level ile ambayo tunahitaji sisi mashabiki au sisi watu watangazaji. Nataka uniambie katengeneza nani video?
Ya video katengeneza Andy Ler, watu wanamzoea Andy. Alikuwa ni kijana mmoja amekomalia Bwiza, alikuwa anatumika na Etizo Teknolojia, pia vile vile na audio Etizo amefanya. Ya, lakini nimeona wanaweza kweli audio, nadhani Etizo ameweza na video ameweza kabisa. Ya.
Kwa hiyo jamaa baada ya kumshirikisha hakuna kitu chochote ambacho anakifanya sasa hivi kuhusiana na huu muziki upushi mbele zaidi ili ufikie watu zaidi?
Ya, mimi naye kwa sababu palikuwa mkataba, yani kuna kazi ambazo tukizifanya zikipata nafasi nzuri tutasaini mkataba. Ya, na mkataba wenyewe tutasaini ni wa kufanya biashara mbalimbali. Lakini niliamua kwanza tufanye kazi nilipwe kama kawaida tunalipana, kwa sababu yeye ananilipa mimi. Nafanya kazi ananilipa.
Pesa sio za mchezo. Alafu kazi ikishaisha, afu tutasaini mkataba, itatokana na jinsi mimi nitapenda ama yeye atapenda. Yeah.
Kwa hiyo Hakiz yeye anataka moja kwa moja akusimamie yeye.
Bo, yeye anataka moja kwa moja awe kama, yes, hapana manager kwa sababu ni nani? Manager ni mtu ambao unatumika pamoja. Yeye anataka awe sponsor. Awe sponsor tu kwa mambo yangu ambayo nafanya. Anakuwa anawekeza hela zake, kwa sababu sponsor ni mtu ambaye anawekeza hela, ana shida zirudi, au akiwekeza hela zake kuna vitu fulani ambao analenga atafaidika, kama vile yeye anahusisha biashara yake. Wakati anawekeza hela yake kwenye mziki, mimi nafanya publicity ya hiyo biashara yake. Ndo ambayo sponsor, kama vile mtandao wa leo Smart nini, ikiweka nani pesa zake kwenye mziki wako, katika ule mziki wako unaweza ukataja jina ama unaweza ukaonesha vocha zao nini, ama kama ni juice wanaweka, inatokana. Yeah.
Kwa hiyo ndio mkataba wenu, na tuutegemee lini huo mkataba mnasaini na jamaa?
Yeah, mimi sijajua, lakini nimwambia kwanza subiria niangalie nitafanya vipi na Watanzania, kwa sababu mziki wa mambo ya Burundi nimeshapunguza kidogo, kwa sababu hivi niko nalenga Tanzania na Nigeria. Ya Tanzania nina featuring na wasanii watatu. Ya kiukweli sidhani, Mungu ndo anajua mbele. Nilikuwa namfikiria sana Harmonize, na nishafanya MB Dog, nishafanya na MB Dog pamoja na Mr Blue. Mr Blue ndo tuna mpango wa kufanya naye, lakini tunasumbuana kimambo ya hela na niomba hela nyingi. Nikitoka kwa Mr Blue ndo nitafanya na Harmonize. Yeah, nikitoka huko Tanzania na na mpango wa kwenda Nigeria, kwa sababu mziki wa hapa tayari nadhani nishapasua. Sasa inabidi tupasue nje nini.
Niambie, yeye Mr Blue alikuwa anakuomba kama ngapi hivi?
Yani pesa za siri, kwa sababu nikizizungumza watu wanasema ah, huyu hawezi weza hiyo hela. Lakini itatokeana na sponsor wangu akipenda, alafu akinambia fanya naye, mimi nitalipia hiyo hela, alafu mtaweka kama ni juisi yangu, kama ni nini yangu, akikubali tutafanya, mna shida ya.
Alafu kuna habari ambazo Hakiz mwenyewe sijui kama zilivuja vipi, maana baada ya yeye kukutafuta Bidondo ulikuwa umjui, lakini alipokuambia hii project yake inasemekana kwamba ulimuomba pesa nyingi sana, jamaa kidogo kama akataka kurudi nyuma. Ili kwa nini ulimuomba hela nyingi wakati ni kitu ambacho alikuwa anataka kukusaidia?
Ah, hiyo sio kunisaidia kwa sababu mimi mwenyewe nishajisaidia. Mimi nina jina Burundi na alinitafuta kwa sababu anaona nina jina, na asingekuwa na jina angenitafuta, ingetafuta wengine.
Kweli.
Kwa sababu alinitafuta anaona kazi naiweza, lazima mimi nimwambie faktiri ambayo itanifanya moyoni mwangu niridhike. Yeye aliona huyu jamaa anaweza kazi na akasikiliza nyimbo yangu kwenye YouTube akaipenda, akaitamani nyimbo yangu. Sasa unafikiria nyimbo yangu mimi kuivunja kuimba na wewe nitakukata kirahisi rahisi? Lazima nikuchinje kweli.
Nasikia ulimpiga mpaka kwenye dola 1,000, eh? $1,000 ni nyingi.
Ya, hiyo ni mid dolari ni ya kunilipa mimi. Bado hajatumia bado pesa ya Queen Video, bado ya pesa ya location, bado nini. Yani si mchezo, kwa sababu nyimbo yangu mimi nimetunga, nimeipa muda kwa kutunga. Uona hata nyimbo yangu inunue tuifanye remix, kwa sababu ile yangu kwanza original inakufa, yako ndo inaingia kwenye top 10, sivyo? Inabidi nikuchinje. Yeah.
Sasa hapo baadaye nikaja kuona kwamba Bidondo ndo anamshirikisha Hakiz, nikashindwa kuelewa hii ngoma inakuwaje wakati Hakiz kama alikuwa anaipenda kaihitaji ile ngoma hiyo yake, afu wewe ndio tena mfeaturing tena kwenye remix.
Ya hapana, kwa sababu unajua hata wakina Rick Ross nyimbo inaweza kuwa ya Chris Brown, akataka awekeweke vitu ndani, wakina DJ Khaled, unaona hivyo, anataka kuweka vitu ndani, lakini nyimbo inakuwa tu ya Chris Brown nini.
Okay.
Yani sio moja ama nadhani hata albumu yangu yote kama jamaa anapendelea tutafanya. Huwa nikikuwa nafanya nyimbo nikisikia kuna sehemu fulani nataka hip hop, kwa sababu mi hip hop sio, yani mi sifanyi hip hop. Nikisikia nataka hip hop, kama sio msanii ambaye najifikiria sitaki wasanii wa fulani wa kunisumbua, namuita jamaa anafanya hip hop, tunafanya mambo tunaachia ya. Yeah.
Video imefanyika hapa Bujumbura au mlitoka mkaenda sehemu nyingine?
Mbo ya ametoka Marekani, amekuja hapa tukafanya video akarudi.
Ya, tumefanyia hapa mwanzo mpaka mwisho tumemaliza.
Hapa pa Bujumbura maeneo gani hapa ya Bujumbura?
Sehemu za juu juu, ukitizama video unaona mambo makali kama vile Nyabugete Beach, kama vile hoteli za kutisha nini, kama kawaida.
Afu kwenye upande wa nani wa mzigo Andilere pale kama alikula au iligharimu pesa ngapi?
Ya, naweza kusema alimchukua milioni, lakini hiyo ni siri ya pesa zake ya kazi, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa anamdai alafu nikamwambia kama nilimpa milioni kadhaa, hiyo siku atamzukia asubuhi, bwana Bidondo amekupa hela hizi tupe. Sio vizuri ya.
Zile gharama, labda zile gharama za hapa na pale, Queen Video anataka hii, sijui huyu anataka hii, anataka hii, ikachukua kama ngapi?
Yakachukua kama milioni 1.5 vitu na nusu na vichele hivi, kwa sababu tumenunua manguo, tumepeleka kwenye video saluni, tumefanya nani, kachukua milioni 1.5, bado producer hajalipwa nini. Yani mimi mwenyewe kalipa $1,000, afu na end producer ndo sijui ana mpango vipi, sijui ameelewana vipi. Ya, hiyo ni siri ya kazi yao nani ya.
Wameelewana wenyewe na wenyewe. Sawa sawa. Hebu niambie changamoto ambayo uliipata, magumu ambayo ulikutana nayo kipindi una shoot. Najua wewe ni mzoefu toka zamani ulikuwa una shoot, lakini kuna yale matatizo hapa na pale yanatokeaga wakati uko una shoot bahati mbaya. Ilikuwa ni yapi?
Ya, matatizo yameanza mwanzo kwa sababu wakati nimeanza kujifikiria kushuti, wakati jamaa ananiambia audio tayari, Tizo kanirashia, akanitumia, akanambia bwana nakutumia audio ili ufanye unani usikilize afu unaambie tunafanyaje. Nimemtafuta Queen Video, yani nilikuwa nataka Queen Video ambayo ana jina, wanamuita Nice Skin. Ya, sijui nakosea kama jina zena, wanamuita Nice. Yani nimemtafuta, ameringaringa nini, amenisumbua sana, sijui nini, nimempigia simu nikutane sehemu nini, tuchangie tuongee, sijui alijifikiria vingine kwa sababu wasanii wanatogopa. Baada pale pale tu Nice nikaona siku moja ananiandikia vipi video tayari, nikamwambia bado mimi nakusubiria wewe. Basi akaja akanambia sasa utaweza kiwango hichi? Nikamwambia pesa ndogo sana. Akanambia mna shida, nikampa advance, tukafanya video tulivyofanya, nikammalizia. Leo nimemfurahia kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuact kweli, yani amenifurahisha mwanamke. Kwanza nafanya video, sijafanya na video na mwanamke kama huyo, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajitolea na ana idea fulani za kufanya video, yani ana mazoezi. So tukipata wanawake 10 kama hao Burundi, so nchi inaweza ikaendelea kwa mambo ya Queen video nini ya.
Kwa hiyo ma Queen Video imekuwa ni changamoto kubwa hususan kwa kutengeneza zile video kali. Kwa nini asitokee mtu tu akachukua labda mafunzo akatafuta wakina dada wakawatengeneza ili wakawa ma Queen Video?
Wako, lakini mimi sijawajua kwa sababu nasikia sikia huko kuna ma Queen video wako, lakini sijawajua kwa sababu kuna Queen video wengine ukimleta kwenye video ukimwambia vaa hivi, mimi sivai, navaa uchi jameni. Kuna wengine ukimwambia bwana basi njoo nikushike, anaona mambo ya kupapasana tukuelewana hayo sijui nini. Unajua anakuwa na video inatakiwa hisia za mapenzi nini, yani unampapasa mwanamke kama vile mnavyo yani vya makweli nini.
Na tu lazima waone kile
Ya, kama vile vya makweli kweli, kwa sababu mkifaa vya uongo uongo haitakuwa hata mtu akiona video atasikia ule utamu, lakini vikikuwa vya makweli kweli kabisa mnaitia hisia na ndio maana video inaweza ikafika mbali ya.
Alafu Bidondo tumekuzoea sana katika hali ya kuburudisha na kufurahisha sana, maana wewe tukikuona kwenye video ni kama tumemwona mchekeshaji mkubwa, lakini kwenye hii video ulikuwa serious sana.
Ya, nimekuwa serious kwa sababu dogo mwenyewe style yake amependa, aliniambia usiweki comedy kidogo, mimi nataka nione serious yako itakuwa vipi. Nikamwambia mwanangu, kweli kuwa serious, mimi ni mtu ambao nikienda hata sura ruhenga kidogo watu wanacheka. Sasa nishazoea mambo ya kuvavama mavituko vyangu. Akanambia mwanangu, yani wewe jikaze uwe serious. Basi nikakuwa na yani kusema niwe serious, nimewapa vichekesho hata ndiye amecheka. Yani sometimes nikikunja visura naambia serious ni hivi mwanangu, anaambia hapana, serious fanya mdomo hivi, nafanya hivi mwanangu. Yani imenisumbua sana kwa sababu mimi nishazoea mambo ya comedy, lakini nimejaribu, nimeweza na ndi Pia vile vile ni mtaalamu wa kunyoosha, ameninyoosha.
Kunyoosha akakurusha kwenye ramani.
Nikafanya video nikasema mambo ya ujana ndo ujana, naingia muujana mwanangu.
Kwa hiyo sasa Bidondo tutarajie kupata management ambayo itakufikisha mahali ambapo wewe unapahitaji. Umetaja utatoka Tanzania utaenda Nigeria. Kwa hiyo tutegemee Bidondo ambaye atakuja kuipeperusha bendera ya Burundi.
Ya nakwambia hivi napasua na sirudi nyuma. Nakwambia 2020 sio mchezo. Dogo dogo dogo, wawe mkubwa wawe nani, wote nitafunika. Kwa sababu mimi akili yangu inaenda mbali. Awe mdogo awe mkubwa, nawaambieni tena wote nitafunika. Tena nafunika kabisa, na kimaliza kufunika nafagilia na nazika. Kwa sababu akili yangu inawaza mbali sana. Unajua niliamua kwanza kujimanage mimi mwenyewe nguvu yangu. Yani mtu akikuja ananisaidia kazi na mlipa naenda. Ukinitafuta Bidondo na nilipa naenda. Kwa sababu nimechukua meneja kama 6, tumefanya show, wamenikorofisha, wanatia hela mbele sana kuliko kazi. Yani nataka meneja ambaye atatia kazi mbele kuliko hela. Unajua watu, kuna meneja mmoja simsemi vibaya, lakini amenikasirikisha. Wakati mimi tumesikilizana naye nikafanya show zilikuwa show 3
Hapo Bujumbura au.
Buju mikoani Birimani, nikamwambia meneja weka 1000. Pale aniulize ni nini, kwa sababu gani naweka 1000? Meneja akagumuka, hiyo ni dharau, ni nini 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 nini. Tukaweka franga, ilikuwa ni Birimani mkoo kabisa kijijini, tukaweka franga kuingia 5000 na 10,000, tukapata watu watatu kwenye show. Mwanangu nikalia, nikamwambia akili yangu mimi nawaza mbali, kwa sababu ukienda kupiga mikoani fasi pene hakuna watu ambayo 1000 kwao ni kama 10,000 hapa Bujumbura. Unafikiria hao watu, mtu atatoa franga 5000 wakati ndo mtaji wake wote wa karanga sijui nini, aje akuone we.
Haiwezekani.
Lakini nilivyofanya nikamwambia niachie kazi, nilivyofanya kuingia 1000, mimi mwenyewe sasa kuja kuimba nilikosa fasi ya kupita. Tulipiga kama 1.5 milioni kwa franga 1000 1000. Lakini wakati aliweka 5000 na 10,000 tuliingiza watu tatu, tulipata 25,000. Unafikiria? Kwa sababu ni kijijini, unajua show zangu mara mingi huwa napenda kuzipiga kijijini. Ya hapa town napiga show labda iwe sikukuu. Lakini siku za kawaida zingine napenda kupiga kijijini kwa sababu watu wa kijijini wanapenda mziki, lakini kukuja kutuona sisi mastaa huku town inakuwa shida. Na ndio maana nikienda kijijini mara mingi nikifanya show kijijini, hata nifanye 500 500 kwenye stade, kwenye ukumbi mkubwa, nifanye 1000 1000, napiga hela. Napiga hela kabisa, kwa sababu wale wote wasijua wachuruza karanga, wachuruza mayai, wachuruza nini, wachuruza viazi, wale wote wa mama wote wanaingia. Tena wanaingia kwa kasi, na nikiwa kwenye stage wananitunza. Sasa ukishawekea 10,000 ndio mtaji wake wote atakupa? Hawezi kupa.
Kwa hiyo unawashauri nini hao ambao wanaandaa matamasha, mashow mbalimbali, unawashauri nini?
Kuandaa tamasha inatokana na mazingira. Unasema hii mazingira nikiwaweka watu 3,000 wataingia. Hii mazingira nikiweka 2,000 wataingia. Unauliza kwanza, sio kufanya kitu bila kuuliza. Unauliza wananchi kijijini kwenu vipi? Bidondo mnamuona vipi kwenye chata yake vipi? Nikiweka hizi hela Bidondo ataingia vipi? Watu wanaingia. Sasa nikaamua meneja wamenizingua. Sasa kwa hivyo na watumishi wadogo wadogo tu. Nikitaka kufanya show mikoani nawapa hela, katafute ukumbi, katafute nini, katafute nini, afu tunafanya show. Yeah.
Kwa hiyo ndio umeamua kufanya we mwenyewe peke yako au?
Yeah, show nazifanya peke yangu, najisupport peke yangu, na kuna biashara yangu ya Bidondo Mikeke. Asili ni mia inanisaidia kwa sababu sometimes nikipiga show nikihomba Bidondo Mikeke huko anaangalia mambo ya hoteli, mambo ya kurudi nyumbani, mambo ya kula, mambo ya kulipa watu wangu. Bidondo Mikeke, asante sana.
Naam, mmoja wa wasanii ambao wanafanya biashara huku wakipiga mbili za muziki. Kwa hiyo wasanii nadhani umesikia hiyo, kula hiyo, fanya muziki na piga kazi. Naam, wasanii wa zamani tunaambiwa kwamba mnakwama sana, lakini hatujui wapi mmekwama. Kwanza ni kushukuru wewe umenyanyuka tena kwa mara nyingine na sasa hivi uko vizuri. Nataka kujua wasanii wa zamani wanakwama wapi?
Ya, unajua wasanii wa zamani tunakwama kwenye tatizo moja. Hata ukiangalia hivi, ningeomba watu msubscribe, andika Bidondo usubscribe, kwa sababu subscribe zangu zingaliki ndogo. Ya.
Kwa sababu wasanii wa zamani mambo ya YouTube, mambo ya Facebook, mambo ya nini tulikuwa hatuhusiki nayo. Hawa wadogo wadogo wamekuja kwa sababu ni kizazi chao, nouveau generation ndo wanasemaga eh? Nouveau generation, yani ilikuja ina na mambo ya mitandao. Sasa si mambo ya mitandao tulikuwa hatuna. Afrika anza kupiga hela kwa mambo ya mitandao. Na unaona mtu kishapiga hela kwa mambo ya mitandao, upige hela kwa biashara, lazima utatoa clips nzuri, utatoa audio nzuri. Sasa wasanii wa zamani wengi walipuuzia mambo ya mitandao sana, na wakati mitandao inasaidia. Unaweza ukafanya show usifanye hata publicity kwenye radio, kwenye TV, lakini kwa mitandao tu watu wakaona afishe na watu wakaja.
Okay.
Ya inatokana, lakini radio inatakiwa, TV inatakiwa. Sijasema kama usiweki, lakini mitandao tu inaweza kuletea 50% ya watu. Sasa wasanii wa zamani mambo ya mitandao tu, mambo ya YouTube tulikuwa tuzoe. Kama mimi ni mgeni kwenye YouTube, ni mgeni kwenye Facebook, niko mgeni kwenye Instagram, unasikia. Lakini ningefanya miaka 20 nafanya muziki, ningekuwa niko na miaka 15 kwenye Instagram, kama sai wasanii wote hakuna mwenye anaweza kufikia niveau yangu. Lakini niko kwenye Instagram nakutana na miaka 3, kwenye YouTube na miaka 2, unaelewa? Sasa ni kitambo, miaka 20 kwenye muziki, afu kwenye YouTube napatikana kwenye miaka 2.
Wakati umefanya muziki kitambo.
Kwa sababu ukiangalia nyimbo zangu za zamani zile zamani waliweka kwenye YouTube, wale ndio wanakula hela wale. Lakini mimi hapa nakuja kuingia ya skuli kitu ya.
Kwa hiyo msanii ambao unamuona ni msanii wa zamani sasa hivi aimbi, lakini unatamani arudi kwenye game. Hivi unaweza ukamtaja nani hapa?
Wasanii wa zamani hawaimbi, naweza tamani warudi kwenye game, kama vile wako Marekani, wengine wako nje. Mimi nilikuwa napenda flow sana, yani kuna mtu akirap sana alikuwa ananifurahisha, anaitwa Uncle Crazy.
Uncle Crazy.
Uncle Crazy alikuwa akiimba na Fizzo, akiimba ile mambo yake ya sauti ya chuma, tembo ni tembo, atekonde vipi huwezi kulingana na sungura. Yani kitambo sana mambo yake nilikuwa nayapenda, na ni msanii ambao kwenye show za mikoani tulikuwa tunashindikizana sana sana, lakini akirudi kwenye game atakuwa ananifurahisha kwa sababu hivi hivi ni tajiri, ana hela yake, lakini sijui game kaachia kwa sababu gani ya.
Kamwacha nani? Uncle Crazy popote ulipo bana, nakutagi hapo mheshimiwa. Utakiwa urudi kwenye game bana, umfurahishe Bidondo. Hakuna mwingine.
Wengine wako wengi sawa, kwa sababu wengine wako wengi kama vile Kira Dodora ya Kubino ya sijui, wengine wako wengi na wengine wapo, lakini wanajitahidi tahidi, lakini mambo ya muziki hawasugumi sana, wako wanafanya mambo mengine biashara, na wengine wakabua kabisa, wana vipaji. Lakini hivi nadhani wasanii wa zamani ambao wanakaza kwa sasa hivi kama vile Farias, kama vile Lolilo, Happy Famba na mkali wa show hapa Bidondo Love ya, nadhani katika wasanii wa zamani ambao wana miaka 20 25 iliyopita, nadhani tunasugumia kabisa ya.
Naam, Bidondo, nataka nijue utofauti wa muziki wa zamani na muziki ambao sasa hivi unasumbua. Ni upi muziki bora kati ya muziki wa zamani na wa sasa?
Mziki wa zamani ulikuwa mzuri sana. Mziki wa sasa ni upepo tu. Mziki wa sasa watu wanakuwa wanaimba, kila mtu akiingia mu mziki, sijui nilikupeleka Saga Plage, sijui tingiza kiuno chako, basi mistari inaishia hapo. Lakini mziki wa zamani tulikuwa tunaimba miziki ya kushauri, miziki ya kushauria mafamilia, miziki ya kioo cha jamii, unaona, miziki ambayo inaelimisha. Kwa sababu wasanii wa leo kila mtu akiimbia wanaimba tu mambo ya kudance, sijui tingiza kiuno, sefini binaisha. Lakini miziki ya zamani ilikuwa iko na kilo, yani ilikuwa iko na message. Hata kama unaona video au sikii mtu anaimba nini, ile video inakuelekeza tu huyo mtu anawaza nini na iko nafanya nini. Yeah.
Kwa sasa hivi hivyo vitu hakuna. Mtu anaweza katengeneza video yake lakini bubu haelewi kile kinachoendelea.
Yani ni kufanya fanya tu mikono ya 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 ya, yani mtu elewi na demo akacheze vizuri basi, hakuna vitu hako vile scenario kidogo, sijui mke wangu, yani basi tunaweka scenario kidogo. Ilikuwa ngumu. Hata kwa hii nyimbo nimefanya na M2 akizichunga mrembo, Wakati nilivyomsalimia, jambo dada, mbona we mrembo, yani niliwasumbua sana, kaambia hapa lazima niweke scenario basi namsemesha, nikaweka ka scenario kadogo, sawa mimi nazoea kufanya mziki na scenario ya
Kwa hiyo director alikuwa amekataa kabisa kuweka ile.
Mbo watu wote tulikuwa nao walikuwa ni wanatamani tu tuimbe imbe tu, wademu wacheze, viuno vitingizike, lakini nikaambia sizoe mziki wa hivi, bila niweke ka scenario kadogo basi nitembee nifanye hata salamu kidogo nini. Wakanikubalia basi nikafurahi nikafanya, na director akaona ni mambo mazuri. Nadhani mtu hata ukiona clip hivi ya Chunga Mrembo kwenye YouTube ukiangalia tu utasema huyu jamaa wako anafanya nini, mbona anamuomba namba za simu, mbona anamfuata kama vile anamlilia. Utaelewa kama huyu anatongoza huyu ya.
Kabisa. Niambie kwa sasa, kuna muziki sasa hivi ni biashara, ndio wanasema sasa hivi. Muziki wenu kweli ulikuwa umebase katika hali ya kushauri na nini, lakini haukuwa biashara, ndio maana wasanii wa leo hawataki kufanya huu muziki wa namna hiyo.
Mziki wetu wa zamani ulikuwa biashara na ulikuwa na upendo. Ya mziki wa leo unalipa sana kuliko wa zamani, lakini wa zamani ulikuwa na upendo. Tulikuwa tukivuma wasanii 10. Kila Dodora, Arago Profita, Jezi, sijui Dogoei, Bidondo Asikutishe, Farias Leave Me Alone, Susokei wangu baby. Yani tulikuwa tunavuma wote. Lakini kwa sasa hivi unasikia panavuma watu watatu tu. Panavuma watu wawili tu. Yani kuvuma hivi kutoka hivi si mchezo tena. Manake mpaka bwana upambane si mchezo. Lakini zamani tulikuwa tunavuma hata watu 10, watu 12 tunafanya. Na tulikuwa tuko na upendo. Ya, tulikuwa tuko na upendo ya. Kwa sababu tulikuwa tunapigiana simu wasanii, tunajuliana hali, tunatembeleana. Lakini wasanii wa leo wanagara mwanangu, si tu watoto wadogo akifanya hiti mbili. Ya, hata ukimpigia simu anakuuliza we nani, shida yako nini? Anasahau. Ni hatari sana.
Hivi kuna mtu yote ambaye ushawahi kumpigia simu akwambia vitu kama hivi?
Ya, wako tena madogo zangu, lakini siwezi kuwataja kwa sababu washaniomba radhi.
Washakuomba radhi.
Ya.
Vikaisha vyote.
Anakuuliza shida yako nini, nikusaidie ni sina muda brother, saa nyingine anakata simu. Ya.
Pole sana.
Lakini waliona kama Bidondo wa 2020 anakuya moto ya beton. Ndo nakwambiaga hata kwenye stage nikishika microphone hivi nikinguruma, wanaona kama sauti zao ni nani, ni tukuku tu tudogo tudogo tunanguruma mbele ya simba nini.
Alafu nataka kujua muziki wa beef, maana sasa hivi wasanii wamekuwa na vijitabia vyao hivi vya kutupiana maneno hapa na pale. Nataka kujua kwa upande wako huu muziki ni muziki ambao una faida au una hasara?
Ya, kwa upande wa mtu mjinga una hasara, kwa upande wa mtu mwerevu una faida. Kwa sababu mziki huwezi kuuvuma bila beef. Ile beef inasaidia. Hata mimi nina beef na watu wengi, na ndio maana unaona nimetumika, kwa sababu singeweka beef singetumika. Yaani kuna watu wananikwaza, wanaongelea mambo ambayo haiko, na ndio maana natumika. Kama vile unajua, siwezi kusema, kuna watu fulani wananiambia siwezi kutaja jina, sio vizuri. Kuna watu fulani wananiambia siku hizi ule kaboa, kafulia. Sasa nikisikia hilo neno na mimi nasema afadhali nimfuate Bidondo Mikeke, nitoe hata milioni 2 niingie kwenye biashara nifanye kazi ili nimfungishe ule mtu mdogo. Kumbe nakutana niko najituma bila kujua. Mziki ni bifu. Usipokuwa unaweka bifu katika mziki huwezi kuvuma, kwa sababu mafanzi wanataka kushindana. Asiyekubali kushinda sio mshindani. Ya, asiyekubali kushindwa sio mshindani, na asiyekubali kushinda sio mshindani. Lazima tupambane. Kama mimi kama hivi napambana, Famba akileta mchezo na mparamia na mrarua kanyaga, Champagne akileta mchezo kanyaga, Farias akileta mchezo kanyaga, sijui Sat-B akileta mchezo na kanyaga, sijui nani Lolilo akileta mchezo na kwambia we Lolilo, ukileta mchezo na fagia, kwa sababu mziki ni bifu. Tunashindishana nani atakuwa wa kwanza na nani atakuwa wa mwisho.
Kwa hiyo nataka kuniambia hao wasanii ambao umewataja una bifu nao au ni umeamua tu kukanyaga tu?
Tuko kwenye biashara, lazima tufanye bifu, tufanye kushindishana, na ile kushindishana na ndo maendeleo.
Utawaweza, mbona wengi sana.
Yeah. Mimi nimetia na kwa sababu nikiona sijui Lolilo anafanya video nzuri, anaenda Tanzania anafanya video, na mimi nasikia roho inauma, na mimi ndo hivi nina safari ya kwenda Tanzania nikafanya video.
Kwa sababu nataka nimfunike Lolilo. Yeye alienda Tanzania akafanya video akaniletea Bidondo. Unaona, niliwaambia mimi ni mkali wenu hamtaki kusikia, namwambia subiri na mimi naenda Bongo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wasanii wote ambao umewataja unakanyaga?
Nakanyaga kwa sababu muziki usipokuwa ujifikiria kumkanyaga mwenzako ambaye yuko juu yako ama yuko chini yako, uzidi kumkanyaga, huwezi kufanya chochote. Yeah.
Utaweza lakini
Napambana kabisa, napambana. Wakifanya hivi, wakiwekeza hivi nawekeza hivi, wakifanya hivi wanafanya hivi ya.
Naam. Bidondo, nataka kufahamu wewe ni msanii wa muda mrefu. Nataka nijue muziki umepata faida gani kwenye muziki toka uanze muziki?
Faida ni nyingi tu. Kama nimefungua restaurant kwa sababu ya muziki, nimepata Bidondo Mikeke kwa sababu ya muziki, nimepata demu mzuri nikamuoa kwa sababu ya muziki, na nimeujuana na watu wengi pia, viongozi wa serikali, manini, maraisi nini, wote tumekumbana nao wakaniheshimu kwa sababu ya muziki wangu. Yeah.
Sasa hivi Bidondo ni baba wa familia watoto wangapi?
Hivi na watoto wanne kama kawaida.
Kwa hiyo unatarajia watoto wao kuna mmoja ambaye atakuwa msanii au wengine watakuwa ni mashehe na nini?
Wote wanasoma, wawili nadhani watakuwa washehe. Umoja mwingine atafanya kazi nyingine atajiamulia, lakini umoja katikati yao akikuwa na kipaji nitamwachia afanye usanii.
Kwa hiyo wewe haumpangi mtoto kitu chochote cha kufanya?
Ya vizuri kumpangia mtoto, lakini ukiona na kipaji cha huku unamwachia anaenda huko huko ambao alijifikiria.
Kwa hiyo kitu gani ambacho hauwezi kupenda mtoto wako kiwepo kwake?
Asiwe mapepe tu.
Vingine?
Vingine afanye.
Awe anajielewa, asipayuke payuke.
Asikue mapepe, asipayuke payuke tu. Ya.
Kuna wa kike na wa kiume au ni wa kiume?
Wote ni madume, dume.
Madume. Mambo ni hatari. Au wakipiga mimba wote wanne hao ni itakuwa ni hatari.
Bwana, ni problem mali, manake mimi ningali nitatolea wanaume, mimi nitawatolea mali, hamna tatizo. Watoto wangu onesheni udume wenu, mimi nitalipa, hamna shida.
Nitalipa.
Ya.
Wewe Bidondo, acha hivyo. Bane, nataka uniambie swali ambalo sijakuuliza.
Yeah.
Katika vitu vyote ambavyo tumezungumza, kitu gani ambacho unaona kama sijakuuliza na unataka mafanzo wakijue?
Kitu janiuliza, naomba mafanzi wangu uende kwenye YouTube waandike Bidondo, wataniona inaandikwa Generator Bidondo, wa subscribe ili nipate zipande, ili nianze kulipiwa katika mambo ya YouTube. Itakuwa ni support sana na watu wa Platform Show, ni Platform Show Ili msikose kusubscribe Platform Show.
Platform show.
Yeah. Platform Show Generator naipenda. Platform Show Bidondo mimi naipenda. Ra.
Safi sana. Tupe, hebu nipe kwanza kapela ya Chunga kiafu tumalize kapela kidogo.
Yes. Jambo dada, mbona we mrembo? Unaremba macho yako marembo, yeah. Jina lako nani? Unaishi kwa nani? Mama yako ni nani? Yeah. Chunga, chunga, chunga. Chunga mrembo na kupenda, chunga. Asante sana.
Na umesikia sauti hiyo? Umesikia sauti hiyo? Kwa hiyo usikose bana, ingia YouTube kwa Generator pale. Fanya mazagazaga yote, comment na fanya vitu vyote, share kwa watu wengine ili mshikaji na yeye aweze kupanda. Ni mimi mfano mtangazaji kama ilivyo ada, ukiwa na chochote, swali, mapendekezo usikose kutuandikia, tutakujibu kwa muda ambao ni mwafaka.
Platform Show. Platform Show.